Takwimu, magoli, asisti zinabaki kuwa ni za mtu binafsi ya ubora aliyokuwa nao. Kibu Denis ukiwa naye una uhakika wa kuwa na mtu ambaye anaisaidia timu kwa ujumla. Kazi anayoifanya Kibu Denis anawarahisishia wengine kwenda kutengeneza hizo takwimu.
Mwanamichezo, tukushukuru sana kwa kuwa nasi, na moja kwa moja tuanze taarifa zetu na tuanze pale kwa wekundu wa Msimbazi, Simba.
Taarifa kutoka Msimbazi tumeziona jana kupitia ukurasa rasmi wa Wekundu wa Msimbazi Simba kule Instagram, wakieleza kuongezea mkataba baadhi ya wachezaji. Kibu Denis ametajwa, Israel Mwenda na wachezaji mwingine. Ahmed Ali, afisa habari wa Wekundu wa Msimbazi Simba, tunaungana naye akitueleza hasa walichozingatia hadi kuongezea mkataba wachezaji hao ambao wamebaki.
Na hapa nazungumza na mwenzetu Saidi Kilumanga.
Miringe miringe kwa sababu ya ubora aliyokuwa nao Kibu Denis, kutokana na aina ya ubora aliyokuwa nao, na hivyo ikatulazimu kutumia msuli wetu mkubwa na kutumia nguvu yetu kubwa ya ushawishi, nguvu yetu ya kimafanikio na nguvu yetu ya kifedha, na hatimaye Kibu Denis Prosper akakubali kusaini kandarasi ya miaka miwili. Hakuna timu yeyote Tanzania hii isingependa kuwa na mtu aina ya Kibu Denis. Walishapanga kuweka mabango baada ya kuwa Kibu Denis, lakini mnyama akasema Kibu Denis nowhere to go, baki Simba Sports Club, chukua mamilioni yako hayo, saini kandarasi hapo, endelea kuitumikia Simba. Tazama mchango wa Kibu Denis msimu huu, tazama bora wa Kibu Denis, tazama namna ambavyo ameisaidia timu. Takwimu, magoli, asisti zinabaki kuwa ni za mtu binafsi ya ubora aliyokuwa nao. Kibu Denis ukiwa naye una uhakika wa kuwa na mtu ambaye anaisaidia timu kwa ujumla. Kazi anayoifanya Kibu Denis anawarahisishia wengine kwenda kutengeneza hizo takwimu. Ndio maana tukasema hii mashine hatuwezi kuiacha. Kibu Denis hatari.
Haya, huyo ni afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali akizungumza kuhusiana na hili ambalo wameendelea kulifanya ndani ya Simba, kwa maana ya wale ambao wanaona wanastahili kuongezewa mkataba basi wanaongezewa na maisha mengine yanaendelea. Kibu Denis ni miongoni mwa wachezaji hapa katikati amevuma sana na jina lake pia kutajwa sana kutokana na kile ambacho amewahi kukifanya hapo nyuma. Lakini hapa katikati kidogo naona kama vile ile kasi ikapungua, lakini bado Simba wanaamini kwamba Kibu D anaweza akawafikisha pale ambako wanaamini wanaweza wakafika.
Ikapungua.
Abisai Steven, nikianza nawe katika hili.
Ni kweli, na mi nadhani watu wana jaji msimu mmoja tu wa Kibu uliopita kwa kuwa hakuna namba rafiki, lakini hawaangalii kwa nini Kibu performance yake ili drop kiasi fulani. Kibu alipata majeraha nadhani kwa mara tatu tofauti na yalimfanya akae nje ya uwanja. Kwa hiyo ile ilimrudisha nyuma kidogo kupata fitness yake.
Ndio.
Hiyo ilikuwa moja. Lakini pia pili ni ule upepo wa timu nzima. Sio wengi sana walikuwa na misimu bora as individual kwenye klabu nzima ya Simba. Kwa hiyo sababu mbili nadhani zimechangia Kibu performance yake kudrop pamoja na hizo namba. Lakini nikiwakumbusha tu Tunu, msimu wa nyuma yake ambao tunaweza kusema msimu juzi, ni kwamba au msimu jana, ni kwamba Kibu alikuwa na namba nzuri sana na alikuwa miongoni mwa wachezaji tegemezi sana wa Simba.
Ndio.
Nadhani alifunga goli 9 na assist kama 7 hivi. Ilikuwa improvement tofauti na alipokuwa ametoka Mbeya City kujiunga na klabu ya Simba, ambapo kule alikuwa mchezaji tegemezi, alifunga mabao 7 na assist 5. Kwa hiyo msimu juzi Kibu alijitafuta vizuri sana kwenye winga ya kulia, mchezaji ambaye alionyesha ana kasi sana, ana juhudi, na moja ya sifa yake kubwa mojawapo ilikuwa kuharass defenders. Yeye anaweza kupress sana na kufanya ma defenders wasiwe comfortable, wafanye makosa na wakati mwingine kunufaika na hiyo mipira kuwapasia wengine. Haitoshi hiyo, Kibu ana sifa ya kurudi nyuma kumsaidia beki wake wa kulia, aidha awe Shomari au awe Israel Mwenda kwa muda tofauti. Kwa hiyo hivi vitu vinamfanya mwalimu, walimu ambao wamepita walikuwa wanamtumia. Na mkumbuke wakati Robertinho amefika tu klabu ya Simba kwenye pre-season alianzisha kitu Cha kuwapa wachezaji zawadi wakati wa pre-season mazoezi yakimalizika.
Mm.
Na yeye alivyomuona Kibu tu mara ya kwanza kwenye session ya kwanza akasema Kibu ni mali, na alimpa zawadi kwenye ile session ya kwanza, japo watu walipokea kama kiutani. Kwa nini? Aliona ni mchezaji ambaye ana bidii na ana usikivu wa kile kitu ambacho kocha anamwambia. Faida nyingine zaidi ambayo naona watu waitazame sana kwa Kibu kwenye hii michezo migumu sana.
Mm. Mm.
Sio wachezaji wote wanakuwa comfortable kupokea mpira na ku take risk kuwafuata walinzi na kuwapita. Kibu ana hiyo sifa. Mechi ngumu ukimpasia mpira bila kujali kuna adui gani, level gani ya mechi, yeye ana ule ujasiri wa kuwafuata, kuwakokota, kutaka kuwapita na kucross mpira kwenye box.
Mm.
Na mara nyingi Simba amekuwa ananufaika na zile set piece baada ya kuwa na watuliwa sana na defenders. Kwa hiyo
Kwa na faida akiwa amemaliza nafasi ya tatu.
Mm.
yes, kwa hiyo sasa vitu kama hivyo ukiviona kwa Kibu Dennis unaweza usijudge kwa nini Simba wamemuongezea contract yake kusalia wekundu wa Msimbazi.
Ndio faida hiyo.
Sawa, Zuberi George, we ni kocha lakini nataka tuizungumzie sasa nafasi ya Kibu Dennis ndani ya klabu ya Simba kwa msimu ujao. Pengine mwalimu anatakiwa ampunguzie majukumu ya kufanya. Abisai kazungumza vitu vingi sana ambavyo Kibu anaweza kuviofa kwa klabu yake pindi anapokuwa uwanjani. Apunguziwe majukumu kama tunataka tumhukumu kwa namba ya magoli.
Kwanza mchezaji huwezi kumpunguzia majukumu, lakini football team sio mtu mmoja. Ndio maana Abisai alikuwa anasema kitu kizuri katika mpira kwamba katika mpira udhaifu wa timu unaweza kuathiri ubora wa mchezaji. Na unapokuwa na msimu mbaya hata wachezaji wazuri wanakuwa vibaya. Na ndio maana leo ukisema labda nafasi ya tatu, alikuwa anajaribu kusema Jeff, nafasi ya tatu ya Simba ukamtaja Kibu peke yake, kwani yeye ndio alikuwa mlinzi, yeye alikuwa golikipa. Maana yake unaitazama performance ya timu. Lakini shida kubwa ya timu ya Kibu nasema pace power. Ni mchezaji mwenye kasi kwenye mahitaji ya mchezo, sio kila mchezaji anayo hiyo. Ndio maana Abisai alikuwa anasema baadhi ya vitu muhimu. Pace power, mchezaji ana faida kwenye kasi timu ikiwa inataka kujilinda. Pace power, mchezaji ana kasi timu ikiwa inashambulia. Ukiondoa magoli na hizo assist ambazo ndio zimezoeleka na watu wengi.
Mm.
Na ndio maana unaweza kuona Kibu, makocha wengi walikuwa wanufaika naye, ana kasi inayohitajika mchezoni. Pace power. Hicho ni kitu ambacho kwa Kibu kinamtofautisha na wachezaji wengi. Ukiondoa hayo maasisti ambayo yanaonekana na kila mtu. Kwa hivyo kwa makocha, hakuna kocha ambaye anaweza kama asimpende mchezaji mwenye pace power.
Mm.
Na tukianza kutaja hapo, wako watu hawana hata hayo pace power.
Na ndo hicho ambacho Simba huenda wamekiangalia zaidi.
Hakuna mchezaji hapa haraka haraka pale Simba mwenye pace power zaidi ya Kibu.
Mm.
Ondoa hizo assist, sijui nini, vitu vingi.
Na vitu vingine vyote.
Kwa hivyo hiyo ni moja ya eneo muhimu. La faida yake ndio hiyo kwamba hata fupi yake pia na kutokana na msimu mzima wa timu ilivyo.
Sawa. Mm. Sawa. Hapa tumekipata kidogo. Kumbe mchezaji anaweza asihukumiwe na namba zake ili aendelee kubaki kwenye klabu husika.
No.
Aha.
Kikawaida kabisa. Kwanza unapozungumzia performance ya mchezaji inapimwa kwa vitu vingi, na mara nyingi huwa labda tunaweza tukaangalia performance ya mchezaji na tukashindwa kuclass kwamba huyu mchezaji ameperform hivi, labda huu ndio ubora wake, ama pia hata huu ubora wake ambao yani yeye anaweza akauproduce, je, unatosha kuleta tofauti kwenye timu?
Mm.
Kwa mfano, Tunu, wewe ni shabiki wa Liverpool, sawa?
Mm. Mm.
Liverpool ile bora kabisa, Liverpool bora, Mo Salah yupo, Sadio Mane yupo na Bobby Firmino, sawa?
Mm. Sadio Mane. Mm. Mm.
Mchezaji kama Darwin Núñez huyu angeishia kukaa bench kama angekuwa wakati ule, regardless ya yani hicho alichonacho bado angekaa bench kwa sababu hawezi kuwa outstanding kuliko wale waliokuwepo ambao wawili kati yao washaikuwa top scorers kwenye ligi kwa wakati mmoja, sio?
Mm. Wale waliokuwepo. Mm. Mm. Mm.
Na tunazungumza hivyo in terms of hata achievements kwenye club kwamba hao ni watu ambao wameiletea club UEFA Champions League, watu wameleta English Premier League, sawa? So mimi nataka nimuulize mtu kwamba we are talking of a player ambaye amekuja Simba msimu wake wa kwanza. Ndugu yangu Abisai hapa anasema alifanya vizuri. Yes, alifanya vizuri kwa standards zake, lakini I don't think kama alifanya vizuri kwa standards za klabu iliyomsajili. Sijui kama umeielewa hiyo kauli.
Naweza nika argue hapo kwa maana hii
Yani standards zake yeye kama mchezaji aliyetoka Mbeya City kusajiliwa Simba, it was fine, lakini timu ilimaliza nafasi ya
Kibu kwenda Simba.
Sio kwa
pili.
Labda standard
standard ya timu husika.
Lakini
ya Simba ilikuwa ni ipi ambayo unaitazamia Jeff, pengine Kibu kuifikia? Unaodhani wewe ilikuwa ni ipi? Labda pengine tungejaribu kuiwekea hapo kwamba labda wanatoa standard gani?
ishia hapo hapo, ishia hapo, wala usifike mbali. Wote tunakumbuka Simba wakati ikiwa chini ya Sven Vandenbroeck Sawa?
Yeah.
You have three forwards ambao walikuwa wanafunga, alikuwepo Boko, alikuwepo Mugalu, alikuwepo Medi, na watu wa pembeni hawa alikuwepo mtu kama Miquissone. Chama role yake ilikuwa inaanzia karibu na pembeni kushoto kwenye mistari pale, flank na katikati, eneo hilo, na sometimes kulingana na timu inavyodominate mchezo anakuwa anacheza kama winga hiyo, even though sio winga kibendera. Sawa. So standard ya Simba unayoiongelea ya wachezaji wa aina yake, angalia hao wachezaji walikuwa na produce nini, and then uje umwangalie. That's the standard we are talking about. Off the mic hapa nilikuwa namtolea mfano Abisai wa Manchester United, sawa. Manchester United yuko Carlos Tevez, yuko Cristiano Ronaldo, yuko Wayne Rooney. Javier Hernandez Chicharito hauwezi kusajiliwa, lakini pale ambapo timu ilianza kudrop, Rooney yuko peke yake kama mshambuliaji, kesha tishia anataka kuondoka, unamleta Chicharito, lakini ile standard ya timu katika ubora wake, he is not, sio hiyo standard. Sasa
Labda niweke sawa sawa.
Swali langu ni moja, labda
twende taratibu, twende taratibu, twende taratibu.
Nafikiri tuna nafasi niweke sawa sawa. Utofautishe.
Unapozungumzia magoli 8 na assist ngapi 4 and what not,
Kwenye msimu bora, sio?
kwenye huo msimu bora, ulikuwa msimu bora individual kwake, lakini haukuwa msimu bora kwa timu.
Ulikuwa 2021 22.
Yeye alifanya kazi yake, yes.
Sasa hapo inaangaliwa timu, inaangaliwa
Na huo
Ndio maana Simba
mchezaji.
si ndio nakwambiaje?
wamemuongezea kwa kumwangalia
Yani
Tuende
mchezaji.
what I'm trying to say ni kwamba kile ndio kiwango chake.
taratibu. Tupeane nafasi.
Sawa? Kile ndio kiwango chake. Na kama kwa mfano klabu ikisema ikijaribu kurudi ikaangalia nyakati zake bora, kwamba bana sisi katika ubora wetu what kind of players did we have? Obviously mchezaji wa namna hii asingepata nafasi.
Sawa, Jeff umeeleweka.
It's very obvious.
Ngoja sasa tupate maoni mengine. Kiungo mkongwe.
unajua mimi na vitu vile ambavyo bado navishangaa. Are we talking about mchezaji, kiwango cha mchezaji ama kiwango cha team in general?
Lengo mama ni mchezaji.
Kiwango cha timu kinatengenezwa na
Obvious kiwango cha mchezaji.
Of course unazungumza vyote viwili vinaenda
kiwango cha mchezaji.
Yeah.
sambamba.
Obvious kiwango cha timu kikiporomoka ina maana viwango vya wachezaji vitaporomoka. Sio?
Lakini sometimes unaweza kupata mchezaji bora kwenye timu mbovu.
Kama kiwango cha timu hawezi kukupa nani, hawezi kukupa matokeo bado. Sawa?
Yaani kwa mfano mkongwe,
Aha.
Wewe usiende mbali, mtolee mfano Harry Kane
Ngoja ngoja Jeff, subiri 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 Jeff,
Jeff,
Bayern Munich.
subiri Jeff, subiri taratibu.
taratibu, tuende taratibu basi.
yani kwa mfano tunaye mchezaji bora chipukizi EPL, Cole Palmer. Si ndio? He was the best player.
Yes.
Si ndio? Lakini Chelsea imefanya nini msimu uliopita?
Nafasi ya 6.
Ndio maana nasema sometimes hata shule ya mwisho kitaifa inaweza kuwa na mtu ambaye ameongoza.
Nafasi ya sita. Sio.
So
So kwa hiyo tunakubaliana kwamba hivi kwa mfano timu wakati imedrop na Kibu akiwa katika kiwango chake, Kibu alifanya vizuri.
eh?
Timu sina drop naye kafanya alichokifanya, hawapo hao kina Mugalu, hawapo hao kina John Bocco, hawapo, yuko yeye.
Eh. Yes.
Amefanya kwenye uwezo wake, sio? Kwa hiyo yeye ndio alikuwa mchezaji ambaye anaonekana zaidi kwenye timu.
Yeah.
Sawa.
Alikuwa top scorer huo msimu.
Uwezo wake wa kufunga bao moja, si ndio?
No, ndio maana nikasema Wilson.
Tuzungumzie msimu huu.
Sizungumzii msimu huu.
Okay.
Uwezo wake
Sio msimu huu.
Hiyo Simba, hata hiyo Simba.
mabao 8. Yani we are talking of his best season,
Yeah.
Hata hiyo Simba
lakini katika ubora wa
Ni bao 8.
ambayo hawapo.
Simba wachezaji wa aina yake they did more than hiki alichokifanya katika hiki tunachokiita msimu wake bora.
Ndio maana nikasema hatuwezi kuwa na nyakati zote ambazo ziko bora.
Yaani hatuwezi kuchukua kiwango cha Miquissone kumjaji Kibu, tumpe Kibu mkataba kwa sababu ya kiwango cha Miquissone.
Hatuwezi. Cha Miquissone tukamjaji Kibu, haiwezekani.
Yani kauli zenu zimeconfirm tatizo lililoko Simba kwamba standards zimedrop na
Na sio zimedrop. Mimi si
Hakuna hapa Jeff,
watu wamekubali kwamba zidrop.
Sawa.
nobody akusikiza tu nikwambie. Hakuna mtu aliyokataa kwamba Simba standards zimedrop.
Kwamba standards zimedrop.
Hakuna mtu. Tunasema we are talking about mchezaji mmoja, sio?
Yes.
Na performance ya mtu mmoja kwenye kiwango chake, kwenye performance hiyo timu imedrop, lakini yeye kaonesha amefanya kitu gani.
Yeah.
And that's why ukiacha the days of Kope Mugalu, the days of John Bocco, the days of Louis Miquissone na nani ambao Kibu hayuko hapo, sio?
Miquissone.
Unaiona Simba tofauti. Sio, umeelewa? Mimi nasema kuna nyakati ambazo zinakuwa zinabadilika. We are talking about mfano wa Javier Hernandez Chicharito. Hata ukimzungumzia Rooney, the days of Andy Cole na Teddy Sheringham na Yorke, huwezi kumchezesha. Sijui umeelewa? Nyakati zinabadilika katika mazingira ya aina hiyo. Kwenye muda wake ameprovide hicho alichokiprovide. Kwenye muda wake.
Ndio maana nikasema ule msimu,
Msimu uliopita, sio?
Achana na msimu uliopita.
Yani Abisai, mimi kitu
Kwa hiyo unatoka msimu uliopita.
yani
Kwani msimu uliopita wachezaji wangapi wamedrop?
ninachokisema, Mimi hoja nyepesi kabisa.
Au Simba imefanya kitu gani?
Hoja nyepesi kabisa ambayo mimi wote hapa mnashindwa kuielewa. Labda inawezekana Huruma kidogo ndo anaielewa. Na inawezekana mnaielewa, labda hamtaki kukubaliana nayo.
Wewe uko kwenye akili zetu watu wote hapa.
Hapana.
Hoja
Nilikuwa nataka niseme
Hapana.
yangu nyepesi mimi ni hii kwamba
Hapana.
fanya chochote leo unipe nafasi niseme kitu tofauti.
kama Simba wangekuwa wanazingatia standards zao, this player wouldn't even be signed in the first place.
Okay.
I agree.
Wangekuwa wanafanyaje?
Yaani kama wangekuwa wanalinda standards zao kwamba bana, these are our standards, wasingemsajili hata kumsajili.
Yes.
No, katika hao
Aha, sawa. Hiyo nakukubali, lakini sasa uhalisia ni kwamba Kibu tayari hivi tunavyoongea
Kubaliana na wewe.
Yes.
ipo Simba misimu almost mitatu.
Mimi
Kwa lazima tumuongee yeye Kibu.
uzungumzie standard. So nasema we are talking about hizo, ngoja, sorry jamani.
Kwa lazima tumzungumzie Kibu na mchango wake.
We are talking about hizo standard, sio? Tukasema standard bora zaidi ilikuwa ni ya kina Kope kwa mfano. Kope, Mugalu, unamzungumzia Medi, unamzungumzia unangoja tena wewe tuzungumze tu hivyo.
Medi. Hao ni strikers lakini umewataja.
Si kulikuwa na kiwango bora ambao baada ya kiwango hicho unachokisema wewe hakuna mtu anayemtaka Kope tena.
Matibu.
Ndio.
Sio? Kope anaondoka, hatumuhitaji tena Kope. Hakuna mtu anamtaka John Bocco. Hakuna mtu anamtaka Mugalu.
Medi
Wanatoka. Sio, unaelewa vizuri yani.
Maisha yanaendelea manake, yanaendelea.
Maisha yanafanyaje? Yanaendelea yani. Tunapishana katika hivyo viwango. Kiwango changu mimi hakiwezi kuwa cha Abisai. Sio, umeelewa?
na
Tutapishana kwenye viwango. Ndio maana akasema wakati Jeff anatoa mfano, sio mbaya, anatoa mfano wa Javier Hernandez Chicharito na Wayne Rooney.
Utarudi.
Na mimi nikasema even wakati wa Dwight Yorke na Andy Cole na Teddy Sheringham, Rooney hachezi.
York, Ted Sheringham.
Yaani ukimleta pale hawezi kucheza. Sio, umeelewa?
Rooney?
Hachezi. Kuna Dwight Yorke, kuna Andy Cole na Teddy Sheringham, na Rooney akiingia pale hachezi.
Rooney? Hapana, Rooney anacheza.
Hapana.
Sawa.
Prime Rooney, Prime Rooney.
Tunu.
sasa sikilizeni. Sisi kama wenyekiti wa hiki kikao tumekubaliana twende taratibu.
Okay, nilikuwa namalizia hoja ni kwamba
Sasa katika kumalizia hapo tarudi, naona kikao kimekuwa cha moto zaidi. Hili la Kibu D, twende kwa wachezaji wengine na usajili huu wa Simba, namna ambavyo unazungumzwa pia na wadau mbali mbali, tutakuja kusikia hapa hapa kwa kile ambacho wanakizungumza. Mkalaboko, karibu, ni wakati wako sasa.
Asante. Mimi nilikuwa nasema tunapokuwa tunataka kuwalinganisha wachezaji tujue na tofauti zao, kwa sababu ukimsema Kibu alafu mlinganishe na Miquissone unamkosea.
Ndio.
Kibu tunasema ni Steve Franks, mchezaji ambaye anatumia nguvu na kasi peke yake kwa kiwango kikubwa. Miquissone tulikuwa tunamuona ana nguvu na ufundi anafanya. Na ukumbuke pia nyakati ya timu zao. Kwa nataja hapa watu walikuwa wanacheza central attack wakati ule, una Mugalu, sio? Una Kagere Medie, una John Bocco ambao wote uwiano wao bora ulikuwa na mlinganifu mzuri sana. Angalia nyakati ambazo Kibu anacheza Simba msimu ule wa kwanza na kilichofuata msimu unaofuata, sio? Unaona timu yenyewe ukiondoa tu nafasi ya Kibu na uwezo wake ambao tuliona goli 9 kabla msimu ambao amesema vizuri Abisai, unagundua kwamba hawa wachezaji hata tunapolinganisha, angalia pia wanavyotofautiana ili upate kuweza kuzungumza hoja nzuri. Leo ukamtaja Wayne Rooney, sio? Ukiangalia alivyo Wayne Rooney hawezi kuwa kama Chicharito. Kuna vitu wanatofautiana vingi tu. Na ndio maana unapokuwa unajaribu classify wachezaji hawa, twende na tofauti zao. Na hapo ndio utajua huyu fundi eneo gani, huyu fundi eneo gani, huyu dhaifu eneo gani, huyu bora eneo. Pale ndio unaweza kuanza kupata ubora wa wachezaji. Lakini kuna jina la kwamba wakati ukimwona Yoke si una nani una nani, angalia nyakati zao. Setup ile timu ilikuwa inatengenezwa kwa foot ipi, kwa sababu kuna timu unaizungumzia inafanya full attack kwa sababu una wachezaji ambao wanachonyota hicho unachokihitaji. Kuna kipindi inacheza timu fast attack kwa sababu makocha wanataka ma stiff winger.
Sawa.
Kuna kipindi mtu anatengeneza soft anataka position attack kwa sababu anataka technical winger. Sasa lazima unapokuwa hizi sifa unavyotaka kuzifananisha ujue na vitu vinavyotofautisha na nyakati zao.
Sawa.
Ndio kitu ambacho nataka kuwekea angalizo kwenye huo mjadala.
Umeeleweka vizuri Mkalaboko.
Kulingana na
Jeff, ungetulia kidogo kwa sababu pia haiko sawa. Oruma, kabla kuingia kwa Jeff, ina maana viongozi wa Simba waliompa kandarasi mpya Kibu, viongozi wa Young Africans waliokuwa wanamhitaji Kibu, maana yake wao hawaoni kile ambacho Kibu kwamba tunamtaja hakuwa na mafanikio, hakuwa bora msimu uliopita. Kwa nini walimhitaji kama kweli alikuwa mbovu kiasi hicho?
Labda kuna tofauti moja. Kuna kile ambacho mchezaji anafanya, lakini kuna kile ambacho tunaona anaweza pengine akakifanya. So unaelewa? So pengine hata
ongezea hapo kwenye kile anachotakiwa kukifanya.
kwenye kile anachoweza kufanya au kwenye kile ambacho anatakiwa kukifanya. So labda wanachokiona, labda walichokiona viongozi wa Yanga, wanachokiona pia viongozi wa Simba, that's when pengine waka extend kandarasi. Wanahisi Kuna kitu Kibu anaweza akafanya. Not necessarily alichofanya msimu huu. Sawa, kwa sababu msimu huu kwa namba za Kibu Dennis, kwa nafasi ambayo anacheza, sawa, ni below standard, si ndio? Yaani hiki ni kiwango ambacho ni kiwango cha mchezaji wa Mashujaa, si ndio?
Haina ubishi hiyo.
Kwa sababu Kibu ni kwa profile yake ni forward au winger, si ndio? Kwenye mpira kuna kitu tunaita team balancing, si ndio? Na kwenye kubalance team hapa ndo coaching ilipo. Yaani kila mchezaji ana sifa zake kiwanjani na kila mchezaji kuna kitu ambacho anapaswa kukileta kwenye kiwanja. Kwa mfano, leo kwenye timu ya Simba tukianza kui quantify influence labda ya mtu kama Fabrice Ngoma kwenye assist na magoli, tunakuwa hatumtendei haki.
Of course.
Yaani kwa mfano uanze kumcrucify tembo kwa kutokuwa na uwezo wa kupanda mti, si ndio?
Hilo sio jukumu lake mama uwanjani.
Yaani ukiweka sifa za Simba na tembo, sawa, ukasema Simba ni mzuri zaidi kwa sababu tembo hana uwezo wa kupanda mti, lakini tembo ana sifa hizo za kupanda mti. So unaelewa? So, kwa nafasi ya Kibu Dennis kiwanjani ambayo ni forward slash winger, sawa, influence yake kiwanjani tunapaswa kuimeasure kwenye
Goal involvement.
idadi ya magoli ambayo analeta, idadi ya assist au nafasi ambazo anazitengeneza Kibu kiwanjani. Angalia watu ambao wamekuja Simba Januari, hawa watoto ambao wamekwenda kucheza nafasi ya Kibu Dennis, si ndio? Edwin Balua ana goli 4, amekuja Januari, sawa. Ladack Chasambi ambaye alikuwa anacheza upande mwingine, si ndio? Ana goli 4, si ndio? Let's go kwa timu nyingine, wapinzani wa Simba kwa maana ya Azam na Young Africans, wachezaji ambao wanacheza kwenye nafasi ya Kibu Dennis, si ndio? Kiplay msimu uliopita, si ndio? Alikuwa na goli 10, goli 10, assist za kutosha tu, si ndio? Twende kwa Young Africans, wachezaji ambao wanacheza nafasi ya Kibu Dennis, Maxi Mpia Nzengeli ana goli 11, Pacome ana goli 7, si ndio? Kwa upande wa Simba, upande mwingine, yani upande wa winga nyingine ambao alikuwa anacheza Saido. Saido alikuwa na 2 digits, alikuwa na goli 10. Si ndio? So kama unaweza uka analyze msimu wa Simba kwamba Simba msimu huu inawezekana ikawa amekwama wapi? Moja kati ya maeneo ambayo Simba imekwama ni huu upande ambao anacheza Kibu Dennis. Si ndio? Kibu msimu mzima ana goli moja tu. Yaani goli hili amefunga Che Malone Fondoh ambaye ni beki kwenye kikosi cha Simba. So kwa swali la Maziku, inawezekana na inawezekana pia ikawa ni deni kwa Kibu Dennis kwamba bwana, sisi tunakupa hii kandarasi, tunaona una uwezo wa kufanya 1 2 3. Tuna demand hizi takwimu next season. Sawa, zinapaswa kupanda.
Nadhani hilo ndo ambalo ameliangalia zaidi.
Yes, kwamba hizi takwimu msimu ujao zinapaswa kupanda.
Yani hili swali ndio jibu la swali hili kwamba kwa kutakiwa kote kule na kiasi kile cha pesa na nini na Yanga na Simba, yani ndio jibu lake ni kwamba
Yeah. Yes, wanaona kuna kitu ambacho anaweza akaleta.
yani ni bora, si ndio maana yake?
Kuna kitu ambacho anaweza akaleta.
Ni ubora au unakuwa ni ubora au sio ubora?
Ni bora au dhaifu?
Ni bora, yani kuna kitu ambacho anaweza akaleta.
Ni ubora.
Yes.
Ngoja, swali dogo dogo tu.
Yeah.
Mimi sitaki kuongea vitu vingi.
Ndio tunalifunga hivyo la Kibu.
Nakupa mfano, natoa mfano, nikupe mfano. Olivier Giroud
Ana goli ngapi?
kwenye World Cup ambayo France anachukua ubingwa, alifunga goli ngapi?
Akufunga goli.
Alikuwa anacheza kwa nini?
Olivier Giroud.
Yeah.
Akufunga goli.
Funga hata goli.
Olivier Giroud ni all time top scorer wa France.
Yes. Nakuuliza swali, nakwambia hivi, kampeni ya World Cup ambayo anachukua ubingwa 2018 France
World Cup iliyopita. Ngwa.
Akufunga goli.
alifunga goli ngapi?
Funga goli ngapi?
Sio tu kufunga goli, hata shot on target
Na alicheza mechi? Alicheza mechi ngapi?
Sawa.
zote alicheza.
Almost zote.
So kwa hiyo Dennis Kibu ni Olivier
Mechi ngapi?
Zote.
Giroud.
Zote.
No, mimi pia
Mechi ngapi? Mkongwe, we are talking, ngoja tu.
Huu mjadala utachukua muda mrefu sana.
Tunazungumza tournament.
Tuwezi kubaki na mchezaji mmoja tu muda wote.
Tunazungumza ya mechi 7. Kibu Dennis the last time amefungia Simba, timu ambayo ina compete kwa ajili ya championship.
Oruma.
Sawa.
Ndio maana tunasema
Unajua Oruma, mwisho umemaliza vizuri kabisa. Yaani umeshaongea kote, mwisho ukamaliza vizuri kabisa kwamba Kibu, sikiliza.
Yaani ungebakia na maoni yako Huruma, yangebaki pale pale.
Naombeni nafasi ni clarify alichozungumza Zubeda.
Akamaliza kwamba Kibu ana deni na ndio maana akapewa huu mkataba aende akafanye, kama anaenda kufanya makubwa aende akafanye makubwa.
Nimerudia nikasema hivi na Yanga walimhitaji.
Ulikuwa umemaliza vizuri kabisa.
Yanga walikuwa wanamhitaji kwa sababu gani?
Na ile bao moja tayari ulishalisema.
Kagombewa na timu mbili zote kubwa. Kwa sababu gani?
Sawa, tunarudi hapa mwana michezo, tunarudi na tutakuja kuendelea zaidi na taarifa nyingine ambazo tuko nazo.